Asante. Habari za saizi? Awali ya yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia sasa hivi tuko hapa pamoja kwa ajili ya hii press. Kuhusiana na maandalizi yetu, tunashukuru baada ya safari yetu ya Ruangwa tulirejea nyumbani Babati, tukapa wachezaji kidogo mapumziko ya uchovu wa mechi na safari kwa siku mbili. Baadaye tukarudi mazoezini. Tulipata matokeo chanya baba nani kule Ruangwa, lakini sio kwamba hatukuwa na mapungufu. Tuliendelea kufanyia mazoezi yale mazuri tuliyofanya kule, lakini pia tulijaribu kuangalia mapungufu yaliyojitokeza katika mechi ile pamoja na ushindi wa goli mbili tulizopata. Tumerekebisha sehemu hizo, lakini pia tumeendelea kuboresha zaidi kikosi chetu kiweze kuwa na muunganiko mzuri ili tuweze kupata matokeo kwa mechi ya kwanza ambayo tunakwenda kuicheza hapa nyumbani Babati. Najua wapenzi wetu wana Babati wametupokea vizuri, tuko nao vizuri. Tumeenda kule mbali, walitutumia salamu za furaha pale tulipokuwa tumeshinda. Wanatarajia kuona mechi nzuri na pia vile vile kupata ushindi hapa nyumbani. Wana shauku hiyo. Wachezaji tumewaandaa vizuri technically, physically, mentally wako sawa sawa kabisa, na kesho wanakwenda kutoa burudani. Tunawaheshimu sana Ken Gold, kama unavyosema ni ushindani unaoleta ule upinzani wa kimigodi migodi, lakini sio hapo. Sisi tuna mechi nyingine kati yetu. Hawa jamaa wawili, mimi niko na Mohamed Laiza huku, tumesoma kozi pamoja na huyu Fikiri na Makunja, ni watu ambao tunafahamiana na hata darasani tulikuwa tuna ushindani, wakati mwingine tunashindana, tunapewa kazi na mkufunzi wetu tunashindana. Kwa hiyo ni mechi mara mbili inakwenda kutokea. Nenda pakawa na sura mpya, lakini pia vile vile inawezekana pasiwe na sura mpya. Lakini wale waliofanya kazi katika mechi ya Simba nadhani walifanya kazi nzuri, ingawa tulipoteza kwa sababu wengine walikuwa ndo bado homa ya kwanza kucheza ligi kuu, tuliwaweka sawa. Ruangwa akafanya kazi nzuri, alafu wanasema never change the winning team. Sometimes unaweza ukasi kesho tukafanya kazi na watu wale wale waliofanya kazi kule na wakaenda kutupa matokeo hapa. Kwa hiyo wote tumewaandaa vizuri, wale foreigner players ambao bado walikuwa na changamoto na hawa ambao walicheza siku ile, wote wako vizuri. Yaani juzi tumecheza mechi ya kirafiki hapa, watu wamewaangalia, tuliwapanga wale ambao hawakupata mechi walicheza against hapa Mbuni, na kila mtu aliona timu yetu iko balanced kote kote, tuko vizuri, haina shida. Ni timu geni, lakini pia tunakwenda kucheza kama tuko nyumbani, sababu tushakaa muda mrefu na tayari mapokezi, familia ya Babati imeshatuchukua sisi hapa tayari, yani viongozi wa mkoa, viongozi wa chama cha mpira wa mkoa huu, mashabiki tayari tuna ndugu, yani tuko nyumbani kabisa. Kwa hiyo wao wanategemea sisi tuwape kitu kizuri na sisi tumejipanga kwa kitu kizuri. Tunawaheshimu hawa jamaa, kama nilivyosema, ni jamaa zangu, tunafahamiana, hata darasani tunasumbuana nao hawa watu, lakini kesho ni mechi.